Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahji ila yawmiddin wa ba'd. Kwa jina naitwa Hamza Ramadhani Yahya. Ndugu zangu wana Burundi, hasa wa mmoja wa mitandao ya kijamii online TV walioko nchini Burundi. Nitoe salamu zangu chache kwao, kwa kwanza kuwaambia assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Pili niwaambie na wapendeni kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Tatu, nitoe nasaha fupi sana kwenu nyinyi na kwa Waislamu kwa ujumla. Hizi online TV ni silaha ambazo dhu haddaini, silaha zenye makali pande mbili. Tukizitumia vizuri zitakuwa ni silaha za kupigania Uislamu na kuuendeleza Uislamu na pia kuinua Uislamu na kumtangaza Allah tabaraka wa taala na kumtangaza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini wabilaks, kinyume chake, tukizitumia vibaya hizi online TV, na tunaziombea Allah azikuze ziwe ziende satellite, ziweze kuonekana katika TV za kawaida. Tukizitumia vibaya itakuwa ni sehemu ya kuporomosha maadili, ni sehemu ya kuchafua Uislamu na ni sehemu ya kueneza uovu na yasiyofaa katika jamii ya Kiislamu. Nasaha yangu ya kwanza, napenda ni wanasihi, iwe hamu yenu ni kuamrisha mema na kukataza mabaya, kwani Allah tabaraka wa taala anatuambia katika Qur'ani, almu'minuna walmu'minatu ba'dhuhum awliya'u ba'dh, waumini wa kiume na waumini wa kike wao kwa wao ni vipenzi. Ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar, wanaamrishana mema na kukatazana yaliyo ya munkar. Wayuqimuna as-sala wa yutuna az-zaka, na wanafanya amali njema ya kusimamisha sala na wanafanya amali njema ya kutoa zaka. Na Allah katika aya nyingine anatuambia, nyinyi mmekuwa ni umma bora ambao unaamrisha mema na kukataza mabaya. Iwe hamu yenu katika channel hizi ni kueneza mema na kukataza mabaya, kuamrisha na kuwafunza yale ambayo hawayajui katika dini yao, kwa kuwalenga watu wote, daraja zote. Kuwe na taaluma kwa watoto wa Kiislamu wa kiume na wa kike, kuwe na taaluma inayowafunza watu wazima, akina mama, akina baba, kuwe na maarifa yanayohusiana na jamii na yanayoelekeza maadili, akhlaqi, ibadati, tauhidi, sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya ndio ambayo mnatakiwa muyape kipaumbele. Jambo la pili, muwe na amana katika vyombo hivi vya habari. Yale ambayo mnayanukuu na kuyaeneza katika mitandao, muwe mmeyafanyia utafiti na muwe mna uhakika nayo. Msieneze uongo wala msieneze yale ambayo hamjawafanyia utafiti, kwa sababu Muislamu anatakiwa awe ni mkweli, na habari yoyote anayoitoa basi aitoe kwa amana na iwe achunge hiyo habari, hata kama ikawa ni ya kweli. Je, ina faida au ina hasara? Je, inafunza nini katika jamii? Wachunge maadili katika kueneza habari na wachunge dini inasemaje katika kueneza habari. Kuna mambo katika Uislamu sisi tumekatazwa kueneza katika mitandao ya kijamii au sehemu yoyote ile, kueneza siri ya mtu, kumfedhehesha mtu, kumtangaza mtu akiwa katika mazingira ya uchi na yasiyofaa. Hayo kama mitandao ya kijamii mngetakiwa kuyachunga katika mitandao yenu. Jambo lingine ni kueneza amani, kutangaza amani katika nchi yenu na kutangaza amani katika jamii yenu, na pia Kuwaheshimu viongozi wa serikali, kuwaheshimu viongozi wa dini pasipo kuwachafua wala kuwakosea heshima, bali mtakiwa mtangaze mazuri yao na kuficha kama kuna aibu, hamtakiwi kuieneza, bali nitakana mnyamaze. Jambo la mwisho ambalo ningependa kuwahusieni online TV nchi ya Burundi ni kuhakikisha nyinyi ni kipaumbele katika kueneza kheri na kueneza dini ya Allah tabaraka wa taala. Ad-dinu nasiha, dini ya Allah ni nasiha. Mtume SAW salama aliulizwa, kulna liman, hizi nasaha ni kwa nani? Lillahi. Mtume SAW salama asema lillahi, kwa maana inatakikana atangazwe Allah, yeye ndiye anayestahili kuabudiwa na kutokushirikishwa na kitu chochote. Wali rasulihi, kuitangaza suna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba ni mtume wa haki na yeye ndiye ambaye anastahiki kufuata na ni mtume wa mwisho, na kumtangaza Mtume sallallahu alaihi wasallam suna yake, maadili yake, akhlaqi zake, waliaimmatil muslimin, na viongozi wa Waislamu wanatakikana watangazwe heshima zao, wafahamishwe, waumini wajue hadhi na nafasi ya viongozi katika dini, wa amatihim, na jamii ya Kiislamu inatakikana ielekezwe, ifunzwe maadili ya dini, anasemaje, dini yao inaamrisha nini, dini yao inakataza nini, dini yao inawataka waweje kunako na kumwabudia Allah tabaraka wa taala, ibada sahihi ni zipi na ibada zisizokuwa sahihi zipi. Na humo humo tunatakiwa tuepuke yale ambayo yamezushwa kuyapambia na kuyaeneza, bali tunatakiwa tuitangaze sunna sahihi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na pia tuwaelimishe watu namna ya kumwabudia Allah na kuepusha shiriki, kuikemea shiriki, na pia kuwafunza itikadi, tauhidi sahihi na ibada namna alivyotufunza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kufikia hapa niseme nashukuru kwa nafasi hii ya kupewa kutoa nasaha, na nataraji kwa Allah tabaraka wa taala nasaha hizi zitanifaa mimi na pia zitawafaa na nyinyi. Tunamwomba Allah ajalie kilima hii iwe ni neno ambalo litakuwa na faida kwa mimi msemaji na yeyote atakayesikiliza ujumbe huu. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa ila liqa.